Nadhani hivi mlivyoanza, huu ni malezi mliokulia huko nyuma. Singaliwapata watu kuhifadhi juzuu 3 hapo kama hawakulelewa hivyo. Bila shaka ni malezi haya mmetoka nayo huko nyuma, yanahitajika sasa yaendelee, yaende mbele ili kitabu hiki kiweze kuhifadhiwa vizuri. Niwashukuru sana kina mama, mmeonyesha. Ilikuwa nataka nimuulize bwana, haya ya wanafunzi ya kina mama, maana kila anayekuja hapa namuona yuko vizuri. Kidogo nimuulize bwana, hawa ni wanafunzi au ni wake za watu hawa? Kumbe maskini ni wake za watu. Allah walipeni kila la kheri, awajalie mshikamano mwema. Kwanza muishi na kina baba kwa majumbani kwa usalama. Najua kwa sababu Qur'ani ipo, amani itapatikana. Maana nyumba kama haina Qur'ani, amani haipo. Akthiru min tilawati alqur'ani fi buyutikum, Mtume anasema hivi, kithirisheni kuisoma Qur'ani katika majumba yenu. Fa innal baita alladhi, hakika nyumba ambayo yuqra'u fihi alquran, husomwa katika nyumba hiyo Qur'ani, yakthuru khairu, zinakuwa nyingi mno khairi zake. Wal baita alladhi la yuqra'u fihi alquran yaqillu khairu, nyumba ambayo haisomi Qur'ani khairi zinakuwa chache, wa yakthuru sharruhu, shari zinakuwa nyingi. Ndio maana mchuzi haukutiwa chumvi tu vita, kwa sababu Qur'ani haipo ndani. Mchuzi hauna ndimu tu vita, kwa sababu Qur'ani haipo ndani. Kwa hiyo niwashukuru kwamba nyinyi huenda mkatuongoza vizuri namna awamu yenu ambaye moyo wake ni mzima, lakini mashughulu laisa bihadhirin, huo moyo umeshughulishwa, hauko hadhir. Halafu kuna mtu ambaye rajulun, mtu ambaye hayyul qalbi musta'idun, moyo wake uko hai, ni wenye kuandaliwa, musta'idun. Tuliyat alayhi alayatu fa asgha bisam'ihi wa alqa sama, zikisoma aya za Allah yeye husikiliza vizuri na yale maelezo yanamuingia vizuri. Ndio tunataka twende huko. Ikisoma Qur'ani kila mmoja aifahamu. Imamu anapolia msikitini na maamuma nao wanafanyaje huko? Wanalia. Leo matokeo yake analia imamu peke yake, maamuma wote wanacheka. Ah, kafanywaje bwana? Leo hajala nini? Kumbe zile aya zimemuathiri katika kichwa, zimemuingia vizuri. Hapa yuko mwanachuoni mmoja alikuwa anaswali swala za usiku, akaanza huko alikoanza kutoka alif lam mim mpaka alipofika kama sikosei, iktarabat saa wasaatu adha bali saatu adha wa amar. Alipofika hapo alisita hapo hapo, bali saatu adha wa amar, hapo mpaka asubuhi yeye anakulia. Sikafahamu huyo. Sasa na sisi tunatakiwa tufahamu. Natoa wito kwa walimu wenzangu, kina mama, tunapowafundisha Qur'ani na tafsiri yake tumpe kabisa, ajue sababu nuzuli ya qad samia. Leo mtu kasema qad samia ni sababu nuzuli, haielewi asemaje qad samia. Waqad qad samia ndio aya ya kwanza zile za dhihari kule, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, ndio aya za kwanza dhihari. Nani wa dhihari, mume nani, mke nani, wamfahamu kabisa. Kwa natoa vitu katika hayo inshallah, na sitajitahidi katika hilo, na pia niwatangazieni kina mama wa kusini, huku kusini, kusini. Tumeomba chumba pale msikiti mkuu na kinafanywa matayarisho. Kikiwa tayari tunafungua darasa la kina mama kila saa 10 pale. Chumba kikiwa tayari, kuna madarasa mawili pale. Tutakuwa na watoto asubuhi mpaka saa 9 au saa 10. Wakitoka watoto wataingia kina mama kuanzia pale mpaka saa 12 kila siku, baada ya chumba kikiwa tayari. Nitatoa taarifa inshallah. Makusudiwa Qur'ani, hadithi za Mtume, sira, ahkamu tajwidi. Wanasoma wafahamu, hapa ni hukumu ya re yatakiwa iwe tafhimu, hapa ni hukumu ya re yatakiwa iwe tarqiqi. Anafahamu hilo, isiwe anaigaiga tu. Wa ahrufu tafkhimi sab'un tuhsaru fi khusalatin qid bi'udhrin tushharu. Unatoa ubete, basi tutaambia hata tafkhim ni ngapi? 7. Tupe ushahidi, unateremsha. Ndio tunavyohitaji hivyo. Twende na maneno ya Allah yaliyokuwa sahihi, tusiigeige vitu ambavyo si vya kuiga wakati vitabu vipo na walimu tunao alhamdulillah wa kutosha. Niwahimize kina mama waliowahifadhisheni, washikeni kidelea, wawafundishe tafsiri, washikeni kidelea, wawafundishe na ahkamu. Najua kitabu mashuhuri kinachoanza kwenye nini, Hidayatul Mustafidi, si ndivyo? Simesoma kina mama Hidayatul Mustafidi, Ndio mashuhuri, si ndio bwana hivyo? Sasa ndivyo ilivyo tulivyokuta hivyo. Tumekuja huku Hidayatu Mustafidi ndio kitabu cha kwanza kinachoanza. Lakini sisi tuna vitabu vinne kabla Hidayatu Mustafidi. Kwetu ni cha tano kile. Tuache huko. Kila watu na mambo yao. Kama ilivyo babu. Babu huko kitabu cha kwanza huko. Ndio kitabu cha kwanza kumfundisha mtu nini? Fiqhi, kutambua ibada yake babu. Tulipokuwa tumeyakuta haya, lakini sisi tuna vitabu sita kabla ya babu. Unavisoma babu ni cha saba kile. Haya ni mambo ya taratibu, kila watu na taratibu zao, lakini haja kubwa ni kufahamu. Kina mama, nitoe wito zaidi inshallah, mjitahidi jambo liende mbele, na niwashukuru viongozi wetu alhamdulillah, wanakuwa wanajitolea sana kuyasimamia haya. Sisi tutakuwa ni masuuli, hii Qur'ani ikisomwa ovyo, Allah atakuja kutuchapa sisi kwanza. Kumbe mlikuwa mnasikia pale, kwa nini hamkurekebisha? Kwa cha msingi niwasisitizie hawa, niwaombe hasa walimu wenzangu, tujitahidi hawa kina mama tuliowahifadhisha, tuwape na ahkamu tajwidi, vitabu vingi. Nitoa mfano siku hizi kule kwenye mashindano ya tajwidi, nikamwambia tafuteni Ad-Durru Nadid fi ahkami, ni kitabu kidogo lakini kizuri sana, kinamfanya mtu kupata wepesi sana wa mambo kuyafahamu. Sasa mjitahidi, haya tunarejeshea walimu wetu ili wajipange vizuri. Unampa anahifadhi kabisa, mpe tafsiri yake kabisa, na mwakani inshallah palipo na uhai, kama mlezi, kama mtapokea ushauri wangu, kipengele cha tafsiri kiwepo. Atakayekuja kutusomea aya, basi tufasirie aya ya tatu, tufasirie aya ya pili uliyosoma, tuhakikishe na hili limekwenda sambamba inshallah. Allah tuwezeshe, Allah tubakie la kheri inshallah. Lakini kubwa tumuombee dua mama huyu aliyetupa ukumbi huu na wale ambao wote wamesimamia haya majambo, ili Allah awafanyie wepesi katika maisha yao na huko wanakokwenda akhira. Tutasoma sura tatu kama na sisi, kila mmoja mwenye haja yake, kila mmoja mwenye haja yake. Wengi ni wagonjwa, tunajijua, wengi ni wagonjwa, wengi tuna vita majumbani, tuna vita kati ya mume na mke, pengine mume ndio mkorofi, saa nyingine mke ndio mkorofi, samahani kina mama, saa nyingine mke ndio mkorofi. Sasa ukorofi uwachwe hapa hapo kwa baraka ya Qur'ani hii, tuyawache hapa hapo, mtu arudi nyumbani salama, nyumba yake ikute salama, na amuone mumewe kwamba huyu ndio mume wangu peponi inshallah. Tunatarajia hivyo, kila aliye na mke hapa akifa akapewe mke yule yule peponi. Tushindane katika ibada tukakutane peponi huko inshallah. Na wale ambao hawana waume, wewe Hadija una mume? Wewe Hadija, mume unaye? Huyu hana mume huyo. Tumwombee dua apate mume huyo. Au hamtaki mume? Hataki mume? Ah, mzee amejitokeza nini? Naambia bwana hutaki mume. Sasa tumuombee dua ili atake mume. Inakuwaje sitaki mume kwa sababu gani? Kwani si mwanamke? Utatia wasiwasi hapo. Eh? Utatia shaka. Sasa na mume asiyetaka mke. Kama mume nafikiri mbaya sitaki mke, utatia wasiwasi. Vipi? Wewe mwanamume lazima sitaki mke. Ah, wewe mama lazima apatikane dhuria, ansabu waliokuwa wazuri, waje haya inshallah. Kwa tunakuombea dua special, atakayekuja safari hii mkubali. Akija shekhe, akija shekhe, akija nani, jaji mkuu, wewe pokea tu, usijali. Wewe mwanao shehe kajivua kabisa, najua shehe asema yeye mwanawe, msinitaje mimi lakini msinitafutie vita bure hapo. Basi inshallah tutafanya sura tatu kama kawaida. Sasa tumuombe Allah atufanyie pesa sote pamoja, mwenye maradhi, mwenye shida, ambaye maisha na dhiki, Allah atukunjulie kila kitu cha kheri inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ila fi Quraish ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna shaqiyan wa la matrudan wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur Wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ya Rabbi, tunakuomba sote tulio katika ukumbi huu, kila mmoja ana haja zake ya Rabbi, kila mmoja umkidhie haja yake. Tunakuomba ya Rabbi, mama aliyefanya sababu ya sisi kukusanyika hapa, umuondoshee maradhi yake, umzidishie siha katika kiwiliwili chake, umfungulie mambo ya khairati yote ya khairi inshallah. Mama yetu, ndugu yetu aliyesimamia jambo hili, umjalie apate mume wa kheri inshallah. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.